Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ambalo liko sawa na linaonekana, kwa sababu ukikuta katika matumizi ya barabara ndio wanakuwa ovyo kabisa. Maana unakuta bajaji anapiga U-turn, wanasimama barabarani wanaongea na abiria, yaani haangalii anayetumia njia tofauti na yeye, na maana anaona kama vile yeye ndio yuko barabarani mwenyewe. Ni jambo limekuwa kero toka muda mrefu sana.
Labda wewe kwa upande wako ungependa kuwashauri nini madereva wa bajaji?
Cha kuwashauri ni kwamba wajue tu sheria za barabarani na matumizi ya barabara. Wakielewa hivyo mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu unakuta mwingine amepewa deiwaka, hana leseni, hajui utaratibu wa barabara, yeye kazi yake ni kupakia na kushusha na kuchukua nauli basi, lakini sheria za barabarani unakuta hazijui. Hiyo ndio changamoto. Kwa hao wanaohusika kwa mambo ya usafirishaji, labda wanaweza wakaangalia njia maalum au njia za kupita ruti kama unakuta za KCMC, za majengo, za pasua, wapangie kwamba wanatakiwa wapite njia hii, maana katikati ya mji inakuwa ni shida kutokana na matumizi yao. Sio kwamba vyombo vya bajaji, sio kwamba bajaji ndio ina shida, ila watumiaji ndio wanakuwa wanatumia vibaya.
Sababu pia zina usumbufu pia watembea kwa miguu, kwa sababu zinapaki sehemu ambayo sio husika sana, na kwa hivyo pia ajali zinasababisha pia. Ukiacha hiyo, kwa kweli zimekuwa nyingi sana, alafu ni kama vurugu hapa mjini pia, kwa sababu hazina mpangilio maalum. Hapana, zinapaki mahali popote, zinabeba abiria mahali popote, zinashusha mahali popote, hazina kituo maalum. Kwa kweli wafate sheria au ikiwezekana aisi zirudi barabarani, kwa sababu bajaji kwa kweli zimekuwa usumbufu mkubwa sana.
Tukisema kuhusiana na swala hili la ongezeko la au jamu iliyoko kwenye halmashauri ya manispaa ya Moshi, kikubwa zaidi ni ongezeko la watu, population. Kumekuwa na ongezeko la watu, na pasingekuwa na ongezeko la watu pasingelikuwa na bajaji za kutosha. Lakini vivyo hivyo swala la bajaji kuwa katikati ya mji ni swala ambalo tumekuwa tukilijadili mara kwa mara kwenye vikao vya baraza. Kwa maana hiyo hata leo tulikuwa na full council na jana tumetoka kwenye pre-council caucus ya madiwani. Tumejadili hili na tumesema tutawaita watu wa Sumatra, wa LATRA kwa ajili ya kuwaambia mizunguko ya bajaji hizi tutaenda kuzika kwenye barabara gani. Ziko barabara ambazo tukizipeleka hizi bajaji hamtaziona kabisa, mtaona kama hazipo kwa sababu zitakuwa kwenye mzunguko wa uhalisia.
Kwa majina naitwa Jombe Express, dereva bajaji wa Moshi mjini. Hichi kinachosemekana ni kwamba bajaji zinaleta jamu mjini na kuwachelewesha watu safari zao, hakina uhakika ndani yake. Zungumzia tukipakia abiria kutoka labda Mbuyuni kwenda KCMC, ni kweli tunasimama simama barabarani, ila tunasimama kwenye vituo ambavyo kwa mfano kama barabara ya KCMC na mnajua ni ndogo, haina upana ukasema labda kama double road ukapaki pembeni, hicho ni kitu hakiwezekaniki, lazima utabana kidogo. Kweli barabara pia iko busy, sio bajaji tu peke yake, magari pia ni mengi, bodaboda ni nyingi.